Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe. Karibu mtazamaji wa CG Online TV. Wakati tasnia ya burudani Tanzania ikiendelea kuomboleza msiba wa comedian maarufu aliyekuwa akifanya kazi kama stand-up comedy kwenye show ya Cheka Tu aliyefariki alfajiri ya tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka wa 2019. Tukumbuke kwamba kabla ya msiba huo, bara la Afrika lilikuwa kwenye msiba mzito wa mpigania uhuru barani hapa na rais wa kwanza wa Zimbabwe, Simba wa Afrika, Robert Matibili Mugabe. Kufuatia msiba wa Robert Matibili Mugabe, tulikuahidi kuendelea kukusogezea kila kinachoendelea kutoka nchini Zimbabwe. Jana tarehe 11 mwezi wa 9, mwili wa Mugabe uliwasili Zimbabwe kwa ajili ya taratibu nyingine za mazishi ya simba huyo wa Afrika. Na sasa tayari serikali ya nchi hiyo kupitia kwa naibu katibu mkuu katika ofisi ya rais wa Zimbabwe George Charamba imethibitisha ratiba ya viongozi watakaohudhuria mazishi hayo. Baadhi ya viongozi kadhaa duniani tayari wamethibitisha kuhudhuria na kufika katika shughuli ya kitaifa ya kusindikiza mwili wa baba wa taifa wa Zimbabwe ambaye ni Icon of Zimbabwe and Africa Liberation. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ya naibu katibu mkuu katika ofisi ya rais wa Zimbabwe George Charamba, ametaja baadhi ya viongozi waliothibitisha kufika katika tukio la kuuhifadhi mwili wa Robert Gabriel Constantine Matibili Mugabe. Nchini GHANA, Rais Nana Akufo Addo, Rais mstaafu John Mahama, Rais mstaafu Jerry Rawlings na Rais mstaafu John Akufo. Nchini Zambia, Rais Edgar Lungu, Rais wa kwanza wa Zambia Mzee Kenneth Kaunda, Rais mstaafu Rupiah Banda na Rais mstaafu Guy Scott. South Africa, Rais Cyril Ramaphosa, Rais mstaafu Jacob Zuma na Rais mstaafu Thabo Mbeki. Lesotho, King Letsie watatu. Malawi, Rais Peter Mutharika. Chad, Rais Idriss Déby. Botswana, Rais Mokgweetsi Masisi, Rais mstaafu Festus Mogae. Nchini China, Rais Xi Jinping na Rais mstaafu Hu Jintao. Mozambique, Rais Filipe Nyusi, Rais mstaafu Armando Guebuza, Rais mstaafu Joaquim Chissano. India, Waziri Mkuu Narendra Modi na Rais mstaafu Pranab Patel. Equatorial Guinea, Rais Obiang Mbasogo. Togo, Rais Faure Gnassingbe. Namibia, Rais Hage Geingob. Rais wa kwanza wa Namibia Mzee Sam Nujoma na Rais mstaafu Hifikepunye Pohamba. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rais Felix Tshisekedi na Rais mstaafu Joseph Kabila. Congo Brazzaville, Rais Denis Nguesso. Angola, Rais João Lourenço na Rais mstaafu Jose dos Santos. Brazil, Rais mstaafu Dilma Rousseff. Tanzania, Rais John Magufuli, Rais mstaafu Jakaya Kikwete na Rais mstaafu Benjamin Mkapa. Cameroon, Rais Paul Biya. South Sudan, Rais Salva Kiir. Nigeria, Rais Muhammadu Buhari na Rais mstaafu Olusegun Obasanjo. Kenya, Rais Uhuru Kenyatta na Rais mstaafu Mwai Kibaki. Ivory Coast, Rais Alassane Ouattara. Uganda, Rais Yoweri Museveni. Malaysia, Waziri Mkuu mstaafu Najib Razak. Singapore, Rais Halimah Yacob. Cuba, Rais mstaafu Raul Castro na Liberia, Rais George Weah na Rais mstaafu Ellen Johnson. Hata hivyo, mapema jana waziri wa habari wa Zimbabwe Monica Mutsvangwa ameufahamisha umma kwamba mwili wa Mugabe utalazwa katika uwanja wa michezo wa Rufaro mjini Harare siku ya Alhamis na Ijumaa, na siku ya Jumamosi mwili wa kiongozi huyo utalazwa katika ikulu ya nchi hiyo. Waziri huyo wa habari alisema kwamba marehemu Robert Gabriel Constantine Matibili Mugabe atazikwa siku ya Jumapili kijijini kwao alikozaliwa, mahali ambapo itajengwa makumbusho ya kitaifa kwa ajili ya kumuenzi. Endelea kufuatilia CG Online TV. Kwa niaba ya Rukungu TZ, mimi ni Stefania Lyson. Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupokea kila tunachokusogezea.